Nikisema amani mnasema milele. Amani milele. Milele. Amani. Asanteni. Kwa majina mimi naitwa Priska Sili Matuya. Mimi ni mama wa amani kutoka Pokot Central, Chesegon Division. Kabla sijaendelea, niko na furaha sana siku ya leo kwa sababu kwa muda tulikuwa tumefanya mikutano nyingi pale Chesegon, lakini haikuzaa matunda. Ningeomba tu waziri siku ya leo, waziri, ile mtindo serikali walitumia mpaka amani imerejea pale Cheptulel ama Chesegon, msirekeshe, mkaze nati kabisa. Naomba kama mama, kwa sababu hata wewe unajua huko na wewe ni mtoto ya nyumbani, watoto wamekuwa yatima na wamama wengi wamekuwa wajane na watu wengi wamekuwa viwete. Na ile kitu tena naomba ile utaenda kunini kama serikali, maneno ya bunduki. Bunduki kweli haiwezi lete amani. Bunduki yote yenye iko mikono ya raia iweze kuondolewa, kwa sababu mimi nasema hivyo, bunduki haiwezi jua hata mwenye imenunua hiyo bunduki. Hata wewe mwenyewe hiyo bunduki itakuua. Labda mnaweza kuwa kwa mzozo pale nyumbani. Tumeshuhudia vifo nyingi, mtu na mtoto yake hiyo bunduki imeshaua watu wetu wengi. Ningeomba kama mama, bunduki zote yenye iko mikono ya raia iweze kuondolewa. Alafu ya pili, naomba wakati president wetu alikuja pale Cheptulel na Liter, tuliomba tupewe Chesegon sub county. Tunaomba Chesegon sub county ili services iweze kuwa karibu, na hiyo italete amani. Alafu tena Chesegon TTI iweze kufanyiwa renovation na ifunguliwe ili vijana wetu kutoka Elgeyo Marakwet, Turkana, West Pokot, kila mahali.
Hakuna hata ofisa mmoja. Sisi tunakuomba deploy ofisa pale. Juu sheria inasema you can do both under one roofing. Tuma ofisa ya Kenya upande ile itusaidie kufanya kazi katika Konyao Alakas Road. Ya mwisho nikielekea, kuna sub county yetu ambayo ilitangazwa, hata ilisema mbele ya rais wakati alikuja hapa Sebit. Tuko na Kapokoi sub county. Hiyo bwana Kiptoo, CS, sisi tunaomba hiyo sub county na ile ya Sok. Hata kama mimi natoka Kacheliba, Sok iko tu kwa kama hii meza. Sisi tunaomba utupitishie sisi hizo sub county zikuje. Mwisho kabisa, all administrative units ambayo wewe unatawala, iwe ya DO, iwe ya DC, hazina fence. Kila jambazi inapita tu, kila ng'ombe anapita. Sasa sisi tunashangaa ofisi ya rais imekuwa maskini mpaka hawezi akafence ofisi yake. Kusema kweli kabisa, tukiwa nchi hii, sisi tunakuomba kama kuna pesa umetenga mwaka huu, weka at least hata 5 ama 10, anzia hapo wewe uonekane. Nyingine nasema renovation ya police stations. Mimi nasema kama mkaaji wa Kacheliba, sasa tuko na police station moja kubwa Kacheliba. Zinatonya maji, haiko na sura nzuri. Sisi tunakuomba kupitia Bwana Masengeli, unakaa na IG Kanja, msione polisi wakati wako pande hii mseme wako na raha. Polisi wanalala pali duni sana. Nyinyi mkipewa budget ambayo mmekuwa independent zaidi, at least mtume hata kama ni 500,000 ama 1 million, at least in a year, isaidia watu ambao ni Wakenya kama wale wengine. Madam, nataka nimalizie kusema, namalizia kabisa, sitaki kuchukua mingi. Kuna chief alisema hapa, Kama mkono wa CDF ambayo sisi tumetetea juzi iende kwa public participation, kama wamepewa pia jukumu ya kutekeleza kazi ya security, sisi tunaomba wabunge wenye wako hapa, Mheshimiwa Lote yuko hapa, Mheshimiwa Moroto yuko hapa, Mheshimiwa Lochakapang yuko hapa, na yule hayuko asikie. Kama hiyo pesa pia imetengwa kwa mambo ya usalama, at least weka progression, aiya weka hii location office, aiya weka hii location office, sio tu kwa darasa peke yake. Hao watu pia ni binadamu. Hii resources sio enough, we need to share. Hata governor akipita apeane kidogo ya sub chief, sisi tunashukuru, hata kama hiyo sio wajibu yake, lakini tunajua Kachapin atatekeleza akipita pali anapita. Na tumshukuru Mungu kwa kikao ya leo. Asanteni sana.
Asante sana Mzee Pakamoi. Sasa namuita Reverend Jackson Alukusia, najua yeye ni disciplined officer, atasema maneno mengi kwa nusu ya dakika. Karibu.
Okay, asante madam kwa nafasi hii. Mheshimiwa CS, Mheshimiwa Governor na viongozi kwa ujumla, nachukua nafasi hii kushukuru Mheshimiwa CS. Yangu tu ni machache. Kwanza natoka Pokot South. Pokot South vile machiefs ya kwamba kule hakuna pombe, yule chief analetea na pombe, basi wewe utapata yako, kwa sababu tumekataa pombe katika Pokot South. Na mwenye aliongoza hiyo kazi ni Paramount Chief ambaye hapo Barmok, ambayo yeye alilete legacy hiyo katika Pokot South. Kwanza Mheshimiwa CS, nikiwa pia chini ya mkubwa wangu Governor, Director wa Peace, kweli nimeangalia kila mpaka zetu. Juzi nimekuwa pale Mumo ama pale mpakani. So Mheshimiwa CS, kwanza ni kushukuru Rais kwa kazi yake mzuri ya usalama, pia kushukuru RC wetu ambayo hako hapa. Last week alituita kule Cheptebo na wasee kwa ujumla, na pia County Commissioner wetu na Governor ambayo walianzisha kambi zetu za NPR kule Kapushen na kule Chesegon. Nashukuru hawa kwa sababu amani imepatikana katika sehemu hiyo. Ingine ni kwamba Mheshimiwa CS wetu tunaomba security road. Governor pia ameweka pesa katika security.